Katika tafiti tulizofanya tumegundua kwamba kuna mambo mawili ambayo yana utata na tunayafanyia kazi. La kwanza ni connection ya kwanza kujua kwanza, tunasema food balance sheet requirements, bidhaa gani inatakiwa wapi ndani na nje ya nchi. Tukijua hilo, tunajua exactly kinachozalishwa upande mmoja kiende upande mwingine, lakini ndani na nje ya nchi kama nilivyosema. Lakini la pili ni connection ya mkulima na soko lenyewe. Tumeanza kufanya kwenye baadhi ya mazao, kwa mfano korosho, na tumeshuhudia mara kadhaa bei ya korosho ikipanda kwa sababu tunamwattach ushirika wa mkulima pamoja na mnunuaji moja kwa moja. Tunamuondosha mtu wa katikati ambaye baadhi ya wakati anakwenda moja kwa moja kwa mkulima kununua bidhaa zikiwa shambani na ananunua kwa bei ndogo. Lakini tulivyofanya connection kuunganisha mkulima na soko, wanunuaji wananunua kwenye vyama vya ushirika vya wakulima, na kwa maana hiyo wanapata muda wa kushindana bei na bei zinapanda. Tumeshuhudia hivi karibuni ufuta kwa mfano sisemi, kwa sababu tumeingiza kwenye ushirika na tumetumia mfumo wa stakabadhi ghalani, wakulima wanapeleka mazao yao kwenye ushirika, wanunuaji wanashindanishwa, bei inapanda.
Napenda kuishukuru serikali kuanzisha huu mfumo wa stakabadhi ghalani. Huu unatusaidia na kutufanya sisi wakulima pesa zetu tusiweze kuibiwa kipindi cha nyuma, maana tulikuwa tunanyang'anywa fedha na majangili wadogo wadogo, pesa tulikuwa tunadhulumiwa, lakini leo tunachukua pesa zetu kutumia kwenye stakabadhi ghalani pasipo na shida ya aina yoyote.
Lakini kilichotokea na cha kufurahisha hivi karibuni ni zao la mbaazi pia. Mbaazi, kama mtakumbuka, miaka miwili mitatu nyuma tulihamasisha wakulima walime sana mbaazi, wakalima sana mbaazi. Lakini kwa sababu hatukuwa connect na soko, hatukuwa na mipango mizuri, mbaazi ilianguka sana bei na kuwavunja moyo wakulima. Mwaka jana mbaazi iliuzwa kwa shilingi 300 kwa kilo, lakini mwaka huu wakulima wameuza kwa 2000 na 2000 na kwa kilo.
Mimi nina gari, sina gari? Nimenunua hela ya nini? Na pikipiki sina. Hela ya nini? Mbaazi bei gani? Amepandisha nani?
Mbaazi sasa hivi imeingia kwenye hali ya uchumi wa hali ya juu.
Ndio.
Wakulima tunafurahi, wakulima tutajenga, wakulima tutanunua mpaka mabati.
Sasa huu ndio mtindo tutakao kwenda nao kwenye mazao mengine pia, kumuunganisha mkulima na soko.